Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja uliopigwa jijini Mbeya, ambapo Mbeya City wameichapa JKT Tanzania katika uwanja wa Sokoine. Kutoka pale Mbeya, Jirani Mtembezi anatujuza zaidi.
Unaweza kusema huu ndio ushindi wa kwanza mnono kwa upande wa Mbeya City aliopata msimu huu, na unaweza kusema ndio ushindi mkubwa zaidi katika misimu miwili au mitatu ya hivi karibuni. Walianza kutoa kichapo kwa mafando wa Polisi Tanzania, pointi tatu zingine wakazichukua ugenini mbele ya Namungo FC. Hatimaye leo Mbeya City wamevuna kalamu ya magoli baada ya kuwafunga JKT Tanzania jumla ya magoli 6-1 kwenye mchezo wa ligi kuu uliofanyika jioni ya leo kwenye uwanja wa Sokoine. Mabao yaliyoanza kufufua matumaini ya Mbeya City kubaki ligi kuu na kupeleka msiba mzito kwa wanajeshi wa JKT Tanzania yamefungwa na wachezaji Kibu Dennis, David Mwasa, Richard Ng'ondia, Juma Luizio aliyefunga mabao mawili na Pastori Atanasi. Baada ya mchezo kukamilika, Clouds FM imezungumza na Mohamed Bares, kocha wa JKT Tanzania, atueleze yeye anasemaje baada ya kupokea kipigo hicho.
Ukosaji wa nafasi mwanzo imetukuta, imetuharimu sana. Sasa tumepata nafasi karibuni nne tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi nyepesi sana wamezitumia. Na tumefungwa magoli mepesi. Kwa hiyo magoli ndio ametuathiri sana. Tumeona kuwa kuna mistake sana katika goalkeeping ambayo tulikuwa hatuna budi tena tumeshamaliza sabu, kwa hivyo tuache tumeona iendelee tu. Kwa kweli ni ngumu. Ni ngumu sasa hivi tumekaa katika wakati mgumu kwa sababu ligi ilikuwa imekaa vizuri kwa timu za chini kwa mechi hii. Sababu tungeweza kupata matokeo tungekuwa pazuri. Lakini tumefungwa idadi kubwa magoli na ambayo kwa kweli hatukutarajia kama tutafungwa magoli mengi kama hivyo. Kwa hivyo imetuondosha kabisa katika uhalisia. Imetuondosha kabisa katika uhalisia. Lakini kazi iliyobakia tukapambane tuone tunaibakisha timu yetu daraja. Ni umakini tu wa defense basi, lakini kwa kweli tulikuwa tunacheza vizuri, tunashambulia, lakini umakini wa defense. Na ukiangalia zaidi tumefungwa magoli ya corner, cross. Kwa hiyo lazima kulikuwa katika kukaba kulikuwa kuna udhaifu kidogo.
Kwa upande wa kocha wa Mbeya City Matias Lule naye amepata wasaa wa kuzungumza na Clouds FM.
Tumemshukuru Mwenyezi Mungu leo kutoka kwa mechi ya leo nafasi zote tumefanya tumepata zimefanya kazi. Muda ule wa nyuma watu walikuwa wanalia sana, tunakosa nafasi nyingi, nafasi nyingi tunakosa, lakini leo hii tumeanza kupata matunda, sio kushinda leo. Kila siku nilikuwa nawaambia jameni, sisi hatuwezi kushuka, sisi hatuwezi kushuka. Lakini nafaa kitu kimoja tu, kuongeza nguvu na kuona namna tunaweza kupata matokeo, lakini cha kwanza ni kujitolea. Hao wachezaji wakati wanajitolea tunaweza kupata matokeo mazuri.
Huu ndio ushindi wa kwanza mnono kwa Mbeya City msimu huu, na kwa mujibu wa kumbukumbu zangu pia unaweza ukawa ndio ushindi mkubwa uliowahi kutokea ndani ya misimu miwili au mitatu iliyopita. Kutoka hapa 88.5 Clouds FM, mimi ni Jirani Mtembezi.
Asante Jirani Mtembezi kutoka hapo jijini Mbeya. Mbeya City anashinda, anapanda hadi nafasi ya 13. Inawezekana ukawa msimu wake mwingine ambao akafanikiwa timu kuibakisha, kwa sababu watu wote tuliona kwamba Mbeya City this time safari inawakuta, lakini wamepata matokeo ya mechi takriban tatu mfululizo.
Yeah. Lakini unajua wanasema anayecheka mwisho siku zote ndo anayecheka.
Umeiba maneno kwenye mdomo wangu, kichwa changu.
Yaani ukiwaangalia namna ambavyo Mbeya City walianza vibaya actually. Ushindi wa magoli 6 dhidi ya JKT ni taswira sahihi kwa sababu unajua katika maisha yao yote hawajawahi kushinda magoli 6-1 tokea wamekuja Premier League kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania bara. Na ukijaribu kuwafuatilia kwa haraka haraka utagundua hivi karibuni wamebadilika, nafasi ya 13, lakini bado wana mchezo mmoja mkononi dhidi ya watu ambao yuko chini amewapita. Kwa hiyo bado hajajihakikishia sana kwamba atasalia, na hasa ukizingatia zimebaki takriban mechi 5 ili msimu uweze kutamatika akiwa amecheza mechi 33. Kwa hiyo bado kuna ugumu mkubwa kuweza kujua kwa namna gani ambavyo Mbeya City wanaweza kasalia. Kabla hujaendelea Coutinho, rekodi za Mbeya City za ushindi mnono katika ligi kuu ya Tanzania bara, 2021 ndo wamemfunga JKT goli 6, 2016 walimfunga Toto Africa goli 5-1, wakamfunga Coast goli 4-0 2016. 2016 hiyo hiyo wakamfunga Mbao goli 4-0, lakini 2018 walimfunga African Lyon goli 4-0. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya kwao kitarejesha imani na kutoa mwangaza kwamba tunaweza tukabakia. Matias Lule Mathias Wandiba wana kazi nzito kuhakikisha kwamba msimu unaokuja angalau Premier League tunakuwa na timu 4 ama 3 kutoka Mbeya. Mbeya Kwanza ambao tayari wamekwisha kupanda, lakini pia Prisons ambao wako katika ligi kuu ya Tanzania bara, na wao Mbeya City wakiamua kubaki maybe wanaweza wakafanikiwa.
Yeah, kuna Ihefu vile vile.
Ya Ihefu sasa hapo mjadala wake ni tofauti
Yuko kwenye janga bado pagumu, bado anapambana. Hata Mbeya City tunamjadili, unafikiri naye bado yuko kwenye nyakati ngumu vile vile.
kwa sababu hawa lazima wauane.
Ila anajua mwaka jana alicheza ile playoff, anajua chungu na tamu ya playoff. Kwa hiyo ndio maana inawezekana sasa hizi anapambana sana kuhakikisha walau atoke kabisa kwenye lile janga la zile timu sita za chini. Kwa sababu ukiwa kwenye zile timu sita za chini, ukiwa kwenye zile nne umekwisha, yani unakwenda na maji. Ukiwa katika zile nafasi mbili za juu walau unapata nafasi ya kujiuliza katika ile michezo ya playoff.
Kwenye msimamo hapa Mbeya City wamecheza mechi 28, wana alama 30. Ihefu mechi 28, alama 30. Mtibwa Sugar mechi 27, alama 28, tofauti alama 2. Wana mchezo mkononi Mtibwa. Lakini Kagera Sugar mechi 28, alama 27, tofauti alama 3. JKT ambao leo wametandikwa goli 6, wameshuka mpaka nafasi ya 17 sasa. Baada ya mechi 27 wana alama 27. Mwadui mechi 28 alama 19. Mwadui tunaweza tukawaondoa. Maanake vita imebaki kwa Kagera, JKT, Mtibwa, Ihefu, Mbeya City plus na Gwambina.
Wale.
Unajua Gwambina yuko nafasi ya 12 ana alama 30, na Mungo yuko nafasi ya 11 ana alama 31.
Amecheza mechi ngapi?
Namungo kacheza mechi 22, kwa hiyo ana takriban mechi 5 kuwafikia wenzake. Coastal Union wao wako nafasi ya 10, mechi 28 alama 33, tofauti ya alama 3. Yaani aliyeko nafasi ya 10 Lwambano anaweza kushuka daraja akikaa vibaya.
Bado michezo 6 kwa hizo timu nyingine.
Yeah. Kwamba
Kwa hiyo hapo shughuli bado nzito. Watu wasijione wako sehemu salama, inawezekana mambo yakabadilika.